Tanguliza sitaki.
Kwa nini?
Inabidi wewe sikiliza basi. Wewe unanisikiliza mimi ndio kaka mkubwa.
Ndio kaka mkubwa.
Sawa.
Kwa heshima taadhima.
Wewe utafika, utakaa uangalie show mwanzo mwisho, lakini wewe jukwaa ndio tunakukabidhi mwishoni.
Ah, sitaki mwe.
Yaani sasa hivi game ya sasa hivi imetawaliwa na uchawi. Ndio maana unasikia mtu nimeibiwa nyota. Hawashikani mikono, lakini si umetuona tunashikana mikono, tunaagi na vitu kama hivyo.
Nimefurahi, nimemwona CHID BENZ, nimemwona kakako Dudu Baya hapa. Ni kitu gani ambacho leo Chidi baada ya kufika kwenye gereza la Ukonga, binafsi yako ya moyo ukasema kimekuvutia sana?
Hakuna kilichonivutia kwa sababu wale wako kwenye matatizo, lakini kilichonivutia ni kwamba sisi tumeenda kuangalia wenzetu ambao wana matatizo, si ndio brother? Yeah, na ni support kwa sababu haihusiani na chama hiki wala chama kile, haihusiani na dini hii wala dini ile. Muda watu wamechanganyikana, umeelewa? Kwa hiyo kilichonivutia kwamba sisi tumechanganyikana wote, tumeenda kuangalia, tumewapa vitu kadhaa ambavyo vitasaidia. Nimemsikia brother amesema kuna vitu ambavyo mule ndani huwezi amini ni vitu ambavyo muhimu sana, na kuna mtu hajai kuletewa toka ameingia mule. Sio, umeelewa ninachokisema? Toka ameingia hajai kuletewa. Kwa hiyo ina maana kuna wale ambao watagaiana mule ndani, na naamini watavogaiana watagaiana kwa usawa ule ambao, kwa sababu kiongozi yupo, kuna usawa ule kwamba kuna wenzetu ambao hawajawahi kupata hivi vitu watapeana, na sisi yote hiyo tunatoa vitu ambavyo tunaamini ni kama kuomba dua kwetu. Umeelewa? Saa zingine tunakutana na vitu vingi, saa zingine tunakutana na mambo mengi. Kwa hiyo ni kama kuomba dua kwetu na pia kuomba dua kwao, na wao pia waombe dua wakijua kwamba kuna watu wapo. Si umeelewa? Kuna watu wapo muda wote, saa yote waweza kutokea. Kwa mfano mtu ambaye labda alikuwa hajawahi kupata dawa ya mswaki, kwa hiyo maana leo amepata dawa ya mswaki kwa kumaanisha kwamba hauko peke yako, ipo siku tu, yani kuna wenzako wapo. Hicho ndio kilichonifurahisha.
Na baada ya kufika pale na kutoa risala yao, baada ya kuwaona furaha ilikuwa nyingi sana. Mtu hajamuona CHID BENZ muda mrefu, ameona tu kwenye screen mule ndani, leo kamuona live. Ni kitu gani ambacho wewe moyoni kwako ukasema da, kuna kitu cha kufanya kwa ajili ya hao watu?
Cha kufanya ni kama hiki ambacho tumekifanya. Kwa hiyo kwa mtu mwingine yoyote ambaye yuko nje, yuko nyumbani, yuko wapi, anaweza kuwa hajawahi kufanya, hajawahi kufikiria. Sisi tunajaribu, sisi miziki yetu inawashawishi watu, inawaburudisha watu, inawaongoza watu, inawanyoosha watu, inaweka sawa watu. Kwa hiyo wao watu wengine pia nao wanaweza kufuatisha hivyo hivyo, kama wale wenzetu wameenda kufanya vile, ah, kumbe inawezekana bwana. Na sisi tunaweza tukajikusanya fulani, labda kikundi fulani, maskani fulani, umeona, wakasema sisi jamani, twendeni tukafanye jambo hili na hili na hili kwa ajili ya wenzetu. Na sio lazima pale tu, umeelewa?
Nadi.
Sio lazima jela tu.
Nadi.
Kumbuka kwamba kuna hospitali, si umeelewa? Kuna hospitali, kuna jela. Unaweza kwenda kuona watu wa malori wanaosambaza mizigo kwetu, unaweza kwenda kuona bandari, unaweza kwenda, yani kuna sehemu nyingi za kwenda. Sasa kwa hiyo moja inaanzisha nyingine. Nafikiri tutaongea na wanahusika, tunaweza kwenda sehemu moja mbili tatu, sehemu zingine. Yeah.
CHID BENZ, tarehe 10 ni siku ambayo inasubiriwa na watu wengi sana, tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026, na inawezekana ikawa ndio siku ya kihistoria. Wanamuziki zaidi, siku ya historia, zaidi ya 30 wanapanda kwenye stage moja, tena wale ambao mmechonga barabara kwa muda mrefu kwa time zenu tofauti tofauti, au sio bana?
Sio inawezekana ni siku ya historia.
Wewe binafsi unaionaje hii show? Wewe binafsi umejiandaje na hii show? Wewe binafsi unaisubiria show ya mwanamuziki gani kuweza kuiona kwenye stage, na wewe ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakwenda kuperform?
Mimi nasubiria show ya wasanii wote kwa sababu hii inaitwa Wachonga. Sasa hawa walichonga, kumbuka. Sawa bwana. Sisi tukaja tukawa tunafagia. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi furaha yangu tu peke yake natamani sana nione show yangu kutokana kwamba kwanza mimi naona ni bahati wajua kuwepo. Umeona, huwezi kusema mimi na Dudu Baya eti tunaenda kushindania pale. Hapana, hiyo sio kweli, kwa sababu wao wametusogelea mbele. Sio, umeelewa? Ila mimi nipo katika wale wajua, dogo sisi baada ya sisi wengine tukaanza kufanya maishu zetu mengine mengine, hawa sasa ndio wameingia muziki sasa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo na mimi nimepata bahati hiyo. Kwa hiyo nipo kwenye historia tu kuwepo baadaye baadaye na vizazi na vizazi vya Tanzania na sehemu zote wanazosikiliza. Kwa hiyo mimi show yangu naitegemea kuiona ni show yangu mimi. Kwa sababu mimi nategemea tena ningependa ningetangulizwa mapema ili nikitoka hapo nikakae kwenye kiti sasa niangalie. Umeona? Yaani nianze kusikiliza mawe yani ambao mimi mwenyewe pia mna muda wangu niko shule nasikiza mawe hayo.
Hilo la kutanguliza sitaki.
Kwa nini?
Inabidi wewe sikiliza basi. Wewe unanisikiliza mimi ndio kaka mkubwa.
Ndio kaka mkubwa.
Sawa, wewe utafika, utakaa uangalie show mwanzo mwisho, lakini wewe jukwaa ndio tunakukabidhi mwishoni.
Kwa heshima na taadhima. Ah, sitaki mwe.
Kwa nini hutaki? Na baraka zinatoka kwa kaka.
Unaumia hapo.
Wewe shida yako kuona show.
Unajua miwa ikiwa mingi wenyewe meno yanauma, unajua. Miwa ikiwa mingi, meno yanauma. Mimi nakiwa mimi nitangulie ndo niangalie, kwa sababu mimi show zingine ni kwa siangalie.
Kwani kabla hujaimba huwezi kuangalia?
Sasa si watu watakuwa hawajaimba. Yaani mimi nataka niimbe mimi ili nirudi kule viti.
Yaani wanaanza wengine, wewe unamalizia, stari utakuwa unaona. Kwani wa mwisho waonagi walioanza?
Ah, we. Mbona tamu mambo hayo bwana?
CHID BENZ na DUDU BAYA ni watu ambao mnaonekana mnapendana, ni washikaji, kaka na mdogo, lakini pia wana muziki wa hip hop ambao tunawategemea sana kwenye taifa letu la Tanzania. Nimeona jinsi ambavyo mkitaniana, mkifurahi,
Niko na mdogo wangu hapa Rashid Makwiro. Ndio. Ameniambia anakula sana kwa sababu ana dozi.
ambacho wasanii wa sasa hivi baadhi yao hawana kabisa, hawawezi kukaa pamoja.
The Dudus.
Yaani sasa hivi game ya sasa hivi imetawaliwa na uchawi. Ndio maana unasikia mtu nimeibiwa nyota. Hawashikani mikono, lakini sisi umetuona tunashikana mikono, tunaagi na vitu kama hivyo. Ushanielewa? Kwa hiyo mindset ya wasanii wa sasa hivi, kabla hajatoa nyimbo anaenda kwa Kalumanzila. Ndio maana wengi wana machale mpaka sehemu za siri. Ushanielewa vizuri. Lakini game yetu sisi unaenda kwa Professor J, mnakaa Professor J anakuja, Mwanafa anakuja, AY anakuja, ndio game yetu na ndio hichi sasa unachokiona sasa hivi. Madi anaenda kwa huyu, anaenda kwa huyu, ndio mnachokiona humu. Kwa hiyo maisha yetu ya kipindi kile ndio haya mnaoyaona sasa hivi tunavyopendana.
CHID BENZ, comment yako kwenye swali hilo?
The Dudus kamaliza.
Sawa. Nataka nifahamu wakati mnashuka kwenye gari,
Wewe na wewe.
Hii si movie tu, yani ngoja, Sterling anakufa saa ngapi?
wakati mnashuka kwenye gari, hata asubuhi atakufa leo.
Sterling.
Leo atakufa asubuhi.
No. Au ndakuandika kitabu hiyo.
Hata asubuhi, sababu jambo ni tarehe
Maliza.
The Dudus.
10.
The Dudus.
Maliza.
Kuna mtoto mmoja anakuchungulia kwenye gari kule, sijui nani. Yule.
Na nimeshamuona.
Ah, yule alisema pale nampenda yule ndevu zake, sijui nini. Alisema ndevu.
Haya, nitamfuata. Wewe malizia.
Yule bwana huyu amemaliza.
Neno moja kuelekea kwenye show.
Neno moja.
Neno jingine kuelekea kwenye show.
Neno jingine.
Bwana CHID BENZ, unachokwenda kukifanya kwenye show.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.